Tangu imetimia saa 6 kamili za mchana, Nata na Mdundo ndo time yake hii hapa. Na leo tupo na mwenetu unaitwa nani tena brother?
Gota, Gota, Gota.
Gota, Gota.
Yeah. Gotha, Gota TZ, Gota.
Ah, yani gota ile ya kugota ile.
Gotha, Gota, yani Gotha.
Gotha. Gotha. Kwa ndo tunaita Gota.
Yeah, Gota.
Basi haina noma mzee wangu Gota.
Yeah.
Unanisikiliza vizuri, biti unaisikiliza vizuri.
Biti naisikia, yeah.
Basi haina noma, mimi nitakuwekea sawa. Kama unasikiliza vizuri basi mimi nitakupandishia, tutampata vizuri COBO. Alwatan JR Junior namruhusu kijana mwingine tena Gota afanye yake kunako Nata na Mdundo ya Maisha Remix Times FM Radio.
J J
Na ngoja nitangulize tanbihi, tunasema tunatanabaisha jambo hapa. Lugha ya matusi haitakiwi.
Sawa.
Ushaelewa?
Yeah, inaeleweka sawa.
Na ukizungumza tusi la aina yeyote ile unakuwa umejidisqualify mwenyewe na sio sisi.
Naam. Sure.
Twenzetu mwanangu.
Poa, poa, poa. Gota. Yeah.
Cha.
Yeah. Kwanza niseme tu nashukuru kuweza fika hapa, maana nilikaa kitani sana nkiwa kama rapa, ni kesi kama maisha menichapa, ila leo nimefika na hisi mtani watasoma hii chata, maana Gota kwenye nyumba nimetimba, mizuka inakuja kwenye kichwa sasa, hacha nianze kuimba nionyeshe kwamba huyu ndio Simba ambaye alimtoa swala katika lile dimba, maana nimetimba leo nikiwa nina hasira, nimeanza na freestyle nionyeshe kwamba humu pia ni kila, ili wajue kwamba sio mwepesi, na hapo kinigusa mimi ni doctor, sikutibu kama nurse, nakupa stresi kama unajikuta ni mjuhaji, maana Gota ndio ule mchizi ambaye anacheza na kikipaji, anaua wale ambao wanakuwa kama wazogaji, anawamwaga kama vile anavyomwaga maji, yani easy, maana kwenye hizi kazi kama wizi vile navyochana kila time navyokuwaga busy na hizi
Cha. Hey! Cha. Cha. Navyokuwaga busy navyochana kila, yani navyokuwaga busy.
yeah, okay, yeah. Leo nimeamka tu kwa fikra na mazo yenye picha, nione makosa kule nilipotoka niweze ficha, kaupuzu kiwa ticha au kazi ya mvivu Leo nimeamka tu kwa fikra na mazo kwenye kichwa, nione makosa kule nilipotoka niweze ficha, kaupuzu kiwa ticha au zembe inavyokwisha, kazi ya mvivu maana napokwenda kuna tisha, si wengi wana visa na wengi wanavisha, baya kwa mzuri ili yule mzuri asiweze fika, mazuri na yakashika, so shule imekwisha kabla ya shule, kama kuwa dema sena bikra, si daima kama mpishi bila jiko wezi pika, kailivyo kwake mbishi bila mada wezi bisha, so nataka niwe maiti kabla kifo kijanifika, likesho niwe na hadithi na misali waloandika, so kabla haijafika kesho anaitaka leo, likesho sijafika nimepita nikapata cheo, heshima kama spika bungeni kati wenye vyeo, si uwezo nilofika ni mgeni unawapa ngeo, hadi hata bila kosa wanataka kuniumiza, sababu tunahota kuweza changa kama simba, sababu zikwatosa kama kuona kwenye giza, sababu wanakosa hata sababu kiwauliza, hadi nami najiuliza ni nini nachoweza fanya, mabani katuliza tawema lokona mwanya, sichuki na nikimbiza kapaka halona panya, na kweli unanigiza kabinti na mchiti mwana, so japo kesho njema inanitisha kama story, si kila nachosema waso chema mpaka story, tacheko nalonipa linarwinda kama sholi, alombovu nikajiweka nione kifo kisagoli, so japo nina amani na sijai kulala njaa, mashango ni mtihani kumsome lolala ba, sijapo na ramani na kesho naiona raha, le yangu ni zamani na ntunzo kwa majeraha, so hata nikivaa suti nitoke chicha, kicheko cha nkataa kamsusa alokosa kichwa, sikuishi kwenye njane katusi, umri ukifika we msaada kwa jamana mwenyewe hujasaidika, si watu kwenye fikra waga wakosi imani, endapo kuna picha tofanya uone kiundani, kamchiza kizishika na bata liwe hadharani, wasonge kwa uhakika so yangu wanaona utani, so japo na gizani wala sijali mimi nasonga, si Mungu anaishi ndani ni anatiba kwa vidonda, nachona ni ushindani wa misuli kwa lokonda, so shiriki wa ushindani li machungu nsije kuonja, si kama hauchukia uwezi umizwa navyosonga, kavile ambavyo tia sivyoumizwa sipopondwa, nimeumbwa na Mwenyezi niona utii na bonga na kazi ni usanii si Mungu amenichagua pindi wana na ndugu washachague wizi, nionyeshe tundu wana na gundu skiniona squeeze ubaya utoke nundu zuri kisimama noteka mwizi unapata uchungu wala unanwinda niona ngamizi, maana mziki mtutu maana lisasi inofanya weish kwa loza kutu maana tajuju anajua gantishi shuga kama Zuchu kali wa voko na bado mchizi na chinja butu maana kokala tasema ni swaki kwasha ndo nakuna cheka naponuna suma napoleta pia na kunywa uone kwa gakuna donda makimeta kwa uyupuma linzi solo nyumba sono seza leta dina woma zaidi na Trick nasifanye dudududu kwenye kasi, na ndio maana wanapohisi wananimudu na wasmash, ni kwapo tamu wapate chungu soja na jirasi na nalinga damu mbele shundo yoko Mungu mzashi nega natisha maana mrefu kwenye upana, so sifa kijivisha uwezo tupu na wavwaga bodi yangu ndo kanisa sinaongozwa na maruana na sijawahi kukosa misa, maana utindo ninofanya nikanimemeza baisa kwenye runya navyoifanya, nikawa memeza mwaisa mbele ya lunya anavyoifanya, nikawa namcheka ticha na ni madudu anayofanya, so na wacha cheke muda na waumiza anavyoifanya.
Cha. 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 Hey! Gota. Cha. Ah. Hey! Leo. Chop. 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 Huyu hatari huyu.
So of course
Oa.
pone tali, nashukuru blaza kwa hiyo credit tumekubali. Sasa ngoja niwaonyeshe watoto ambao wako shule msingi, hii ni chuo na sio sekondari. Nimechange nije kwenye mchezo huru, hili kile nachofanya nifanye kwa kufulu, hilo jua inawarudisha enzi za ukoloni, kama niko Afrika Kusini alafu mimi ndo kaburu.
Chup.
Yeah, kwamba hapa chizi hawatoki navyocheza, yeah. Let's go, let's go, let's go. Gota in the house, nigga. Yeah.
Gota.
Yeah, Gota kwenye nyumba, mtangazaji J Hara.
Awaue.
Kile nachofanya huko mtaani wanahara.
Chup.
Nimesimama nipige vesi iwe ishara, wajue kwamba mimi ndo mkali kwenye hii dala, niko imara. Blaza nyuma DJ Kobo, haina noma nachofanya hapa akina zogo. Gota napo kubwa wala si wapi udogo, ile kija jue ni simba na sio mbogo.
Hey.
Naona mchiza nanchukua kwa kamera, mwambie demu wako saizi akae na dela, maana hiki nachofanya ni kikubwa, kanataka ndoa kwenye mziki, so basi haja na shera.
Hey. Hey. Chup.
Yeah, hili niweze kukamilisha, maana nina sila na humu nasababisha.
Chup. Chup. Chup.
Yeah, kwa bedu nawakilisha msaa fulani na mindo bedu ambaye nawatisha, sone visa vya mistari, maana Gota legendary, niko mtaani kitambo hizo bado niko sekondari, mimi naifanya hii kazi japo hali bado kipindi hicho ilikuwaga haiko shwari, so tulikuwa tunatafakari jinsi gani ambavyo tunaweza fika huku, na kama hivi tukamwaga sukari ikawa vile ambavyo yeah, umo tunakaa yeah.
Kobo, yeah.
Let's get it on. Yeah. Yeah, na upepo mwingi japo mtansivumi, na kila navyosikiza rapa zona zao ni feni mwezi Juni, wakiwa mbea sakuna nachobuni, so hata nacholisha mtani mbea tofauti tu avovega huni la tambo naweza jiona wendo duni, si wako kalo kule mtaji wa duka akiwa na wazo la kampuni, au kuku ambaye anatamba mbele ya mbuni, kwa bato ambaye ni kwenda mbio kwa upepo ambaye amejazwa hauna vumi, na sababu kuelimisha tamaduni, hacha leo nafunza dabu, maana alichofunzwa hani uhuni, kwa namba bado namba tuwe kurumi, na kunshinda mimi ni kakibabu jana pole dema babu sio chumi sio ntatesa kagodoro la kunguni, cholesha kana mimba ni kwapa huja uzito kwa hizi bars, si Mungu ndo alosema mi kampuni ya kushana na kuimba, sio nsufu kisa bado niko mtani, so chumvi ndo naiweka kwa sabuni, kabuyu kwa naivimba dharau kwamba anajiona yuko sawa, si hapa wezi tamba kamirungi, kaganja ndo inatinga na Gota naiendesha kama dawa, sinakokaa Gota kuna niga naweza kaa na navong'aa ote la kuzima rap taa, si visi zenu kote na ni huki yenye paa, na nacho spit Gota chetu kifo kwenye bars, so yeah ni kama keyo kwenye ram ya kwanza, maana pili hawezi fika wanya.
Chup.
Yeah, na japo nilipo ni underground, vizangu zinakalisha kala giza na nadao, siniko kuwakilisha when vision wasisahau, kwa dawa ni kumaliza sikualisha kisa je watu sijatisha hamkafichwa na zarau, sifawa mlivyoshika mbaja shika toji hao. 'Cause man, ni kama tinga kwenye soda, rather kwenye maji hamubabe kwenye mwoga, na pressure ni kama vita kwa kisoja, haubata kwela mtaji wa biashara hilo moja, sosone jao, vision yako akikataa, kwa wekwa down, kama huruma kwenye ubaya, jivike crown, kama anavyovisha God walombea dharau, muda heshima wanavyokam, so wengine tumepita kwenye shida mpaka basi, lalama likituona linatuita kwa nafasi, huku mliko na bonga kama chawa kwenye umati.
Ebane, jamaa anaitwa Gota, umemsikiliza kwenye Nata na Mdundo.
Yeah.
Na katika maisha yangu, historia yangu kwa ninavyokumbuka mimi, kila mtu ambaye nimewahi kukaa naye kwenye session kama hizi, either nilimsikia kilingeni au nilijiridhisha uwezo wake kabla sijamleta.
Yeah.
Lakini huyu mimi nilipewa ngoma, sio demo. Kwa sababu watu kama hawa mimi huwa nawasikiliza kwenye demo. Huyu nilipewa ngoma zake mbili tu, na Didi ndiye ambaye amenisikilizisha ngoma zake.
Yeah.
Nikamwambia mwambie aje Ijumaa huyo. Aliokuwa anakuja Ijumaa mpelekeni mbele.
We in the house now.
Mpelekeni mbele kwa sababu jamaa ana talanta. Mmoja kati ya vitu ambavyo mimi nakusifia sana Gota, hauchani kama watu wa tamaduni.
Naam bro. Okay.
Yaani haujawa na yale maradhi ya kumsikia Nikki Mbishi, Stereo, One the Incredible kwako.
Naam.
Umekuja tofauti sana, yani una namna fulani hivi unapita, alafu mtu akikusikiliza anaona kabisa kwamba hii ni talanta.
Sure, nashukuru bro.
Wapi muda wote huo? Maana Una kitu, yani una kitu kizito.
Tupo mtaani, sema harakati, si unajua tulikuwaga chuo kipindi hicho nini, tunafanya hizo harakati, baadaye tukaja mtaani tukawa tunahangaika hangaika, lakini kupata nafasi kama hivi ilikuwa mtihani kidogo, lakini tunashukuru Mungu tumepata nafasi, tumeweza kufika na sisi. Yeah.
Alafu nasikia ni brother yako tu alikuwa anamuendesha Didi siku moja anamleta nani ambaye alikuwa ni wewe? Wewe ndio ulikuwa unamuendesha Didi.
Huyu hapa
Ukamwambia bwana mimi nina mshikaji. Eh bana, hebu ngoja na mshikaji tu. Wewe unajua huyu ndo kasababisha yote yametokea. Yaani kama safari yako inaanza leo, basi mzingatie sana mwanao yani.
Yeah, sure. Yeah, sure. Sure.
Yeah, of course na
Mzingatie sana mwanao. Mambo vipi?
Sure.
yeah, kama kaa brother.
So sura ngeni kwangu hii.
Yeah, kweli kweli kabisa. Maana kibao mnasema waga tunakuwa hatupi sana airtime unajua, kwa sababu sio watu ambao hatulink mara kwa mara. Yeah.
Sawa. Ilikuwaje mpaka ukamsikilizisha Didi kazi za huyu mwanao?
Of course,
Maana kaua sana mpaka nafanya interview baada ya kuchana, unajua kanigusa sana. Yani kanifanya nimefeel kitu.
yeah, of course Didi yani ni kama rafiki yangu, ni kama sister ambaye tumezoeana sana. Sasa kuna kipindi fulani tulikuwa tuko, ilikuwa nahisi ilikuwa kama kwenye show ya Sax Fee night usiku sana.
Yeah.
Nikamwambia naye, nikamwambia Didi sister, mimi na mtu wangu ambaye najua na rap sana, alafu naona najua unafaa, unaweza hata kumsupport akafikia sehemu anapotaka.
Yeah.
Didi hakuipa uzito kwa sababu unajua mtu mpaka umuone na unaweza kidogo ukajua huyu ni mtu aina gani. Sasa ilipofikia ile time nikamwambia basi Didi, akasema nitumie kazi zake WhatsApp. Nikamtumia WhatsApp kazi zake, akaziona akasema nimesikia, lakini bado jamaa unajua yani bado ana zile parts ambazo anazitaka.
Yeah.
Nikabidi nikamwambia msanii wangu bana, inabidi kidogo ujipange, ujiweke sawa, maana Didi ni mtu fulani ambaye yani anataka kazi, maana unajua Times ni media kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu hawezi kuja Times akiwa tu kama labda let's say akiwa hana uwezo, anatakiwa tuwe tuko full package.
Yeah.
Kwa jamaa akaingia tena wenyewe akaingia tena nini beach nini akapiga sana tizi, mwisho siku sasa hivi mpaka sasa hivi mpaka kafikia hapa. Haikuwa easy, jamaa kajipanga sana.
Nice.
Yeah.
Eh bana, mimi nitakupa offer tukimaliza hapa unifanyie freestyle moja ya chimbo la hip hop.
Yeah. Haina noma, haina noma sana.
Na nitazungumza na watu sisi kwa sisi tushoot hiyo. Yaani una deserve kukaa pia katika platform yangu.
Da, nashukuru sana brother.
Mimi huwa nawaambia watu chana, yani kuna sehemu ukifika mimi mwenyewe nakuongezea na kupiga boost, yani usiondoke tu Times kwamba imeishia hapa.
Nashukuru sana bro. Sawa.
Alafu madude yako pia itabidi tuyasikilize tuone kama inaweza kafumuliwa nini. Una kitu.
Haina kweli bro, nashukuru sana mkuu.